Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tutakutana katika darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na tafsiri mbalimbali za ndoto. Na mada leo inasema ndoto hizi sita ni kweli, lakini usimwambie mtu. Hii ndio maudhui ya siku hii ya leo. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukapata faida kutokana na darasa zuri sana ambalo kwamba leo tunakwenda kulileta biidhnillahi taala. Twende katika hizi ndoto sita tukaziangalie kwa haraka haraka, na baada ya hapo kwa mtu atakayekuwa na maswali basi anaweza akauliza kutokana na hizi ndoto tunazozieleza, au kama kutoka kuna yeyote ambaye ameiota hafahamu maana yake, basi anaweza akaacha komenti yake hapo chini, inshallah mimi nitazipitia na nitakwenda kuzijibu biidhnillahi taala. Tusipoteze muda, twende moja kwa moja katika mada ya leo. At-tairani dalilu safar. Leo tutakwenda kuangalia ndoto hizi sita ambazo kwamba ukiziota hizi ni kweli, lakini usimwambie mtu. Ya kwanza kabisa, mantara al-ardha fi samaa, yoyote yule ambaye atakayekuwa amelala kisha akaota anapaa juu kwenda mbinguni, lakini anapaa kwa upana, yani katanua hivi anakwenda juu. Kwa mtu ambaye atakayekuwa amelala afu akaiota hii ndoto, dalilu annahu yusafira safara, annahu yusafira safara. Hii ni dalili kwamba mtu huyu mwenye kulala kisha akaota anapaa, tena anapaa kwa upana kwenda juu, hii ni dalili kwamba mtu huyu atasafiri. Mtu huyu atasafiri au atapata utukufu mkubwa sana katika maisha yake. Kwa mtu ambaye atakayokuwa amelala kisha akaota anapaa, lakini upaaji wake anapaa kwa upana, yani katanuka hivi kama anambawa anapaa na kwenda juu, basi tafsiri yake mtu huyu atasafiri ama atapata ukubwa au cheo au utukufu mkubwa sana katika maisha yake. Hii ni ya kwanza ambayo ukiiota hii ni kweli, na usimuhadithie au usimwambie mtu. Kabla sijaendelea ya pili, niombe kama atatokea yote mpenda kheri kwa ajili ya kuninunulia bando katika wifi ambayo naitumia ya kifurushi cha mwezi ambacho ni shilingi 70,000. Na atakayenunua wallahi sitamwacha hivi hivi, nitamfanyia dua kubwa sana. Kinaisha hiki tarehe 14 ya mwezi wa 7 kinakuwa kinakwisha. Kwa hiyo naomba kama atapatikana mpenda kheri yoyote ambaye atakayenunua basi nitamfanyia dua tena siku tatu. Nitaanza na Kanzul Arshi na nitamalizia na Taibul Asma. Alikuwa yuko tayari, basi namba yangu ya simu ni 0788 90 51 51 na Vodacom ni 0793 052 052 kwa ajili ya kusaidia harakati na shughuli zetu hizi tunazoziendesha hapa. Tunaziendesha kwa gharama kubwa sana. Kurusha hizi video kila siku si maskhara, Sheikh. Wenyewe mnafahamu sana gharama za mabanda, lakini wifi inasaidia sana katika swala hilo. Hiyo ni ya kwanza kwa mtu kupaa na kwenda juu hewani kwa upana. Lakini ya pili, kwa mtu ambaye kaota sasa yeye anaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kalala mtu akaruka akaota anapaa anaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tafsiri yake hii nini? Tahawala min alhali ila alhali, tahawala min alhali ila alhali. Ndoto hii tafsiri yake mtu huyo atabadilika kimaisha, atabadilika kimaisha kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa hiyo hii kama utakuwa umeiota na ikajirudia zaidi ya mara mbili, basi usimuhadithie mtu. Cha msingi tu kama unafahamu vizuri kusoma zile dua zake za kheri, kusoma dua za kheri, na kama uzielewi Basi insha Allah mtafute mtu mzuri, kujua huyu naweza nikampa siri yangu na akaitunza na anafahamu kufasiria, akufasiri yake na uweze kuifanya kazi biidhnillahi taala. Hii ni ndoto ya ngapi? Ya pili. Lakini ya tatu, watakdimu taama fil hulumi, ni mtu kuota anatenga au anaandaa chakula katika usingizi. Mtu kuota anaandaa au anatenga chakula katika usingizi, bi maana anakiweka mezani mfano, au anaweka sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya chakula. Yadullu ala musaadati allati yuqaddimuha lil akhir. Hii inabashiri nini? Hii inabashiri juu ya msaada atakaotoa kwa mtu mwingine, kwa mtu ambaye akilala kisha akaota anatenga chakula aidha katika meza au katika sehemu yoyote ile ambayo anaijua hii sehemu nataka kula, yeye akawa anatenga chakula, basi ni tafsiri yake mtu huyo atatoa msaada kwa watu wengine. Hiyo ndo maana yake na hiyo ndo tafsiri yake. Kwa hiyo hii kama utaiota, basi usimwambie mtu, baki nayo mwenyewe. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya tatu. Lakini ya nne nasema maraa yuqaddimu ta'ama lidhuyufi, yoyote mwenye kulala kisha akaota anamtengea au anatenga chakula kwa mgeni, yani anamtengea chakula mgeni au anatenga chakula kwa ajili ya wageni, basi mtu huyo atapata cheo kazini na atafunguliwa sana riziki. Kwa mtu ambaye kalala kisha akaota anamtengea chakula mgeni au anawatengea chakula wageni, basi mtu huyo atapata cheo na atafunguliwa sana riziki. Hiyo ndo tafsiri yake, na ukiota hivi vile vile usije ukamwambia mtu. Hiyo ni ya nne. Lakini ya tano, ukiota umetumbukia katika maji lakini ukufika kwenye kilele kile cha maji, tafsiri yake mtu huyo atapatwa na madeni sana, atapatwa na madeni sana. Ukiota hii tahadhari, chukua hatua ndugu yangu, usifanyie maskhara, usome zile dua za daf'ul baraha kama utaiota hii ndoto ya aina hii. Hii ni ya ngapi? Hii ni ya tano. Yote watumbukia katika maji lakini hujafika kileleni, unaelea katikati, tafsiri yake utapatwa na madeni sana sana. Hiyo ni ya tano. Ya sita, ukiota umeporomokea katika maji, yani wewe umelala kisha ukaota umeporomokea katika maji yaliyotulia, tafsiri yake utapata huzuni na matatizo makubwa sana. Tafsiri yake utapata huzuni na matatizo makubwa sana. Ukiziota hizi ndoto tunazosema hapa, ndugu yangu, chukua hatua, na kama unaziweza zile dua za dafu wal balaa, basi uzisome ili Mwenyezi Mungu akuepushe na haya madhara na huu baya. Na zile ambazo ni nzuri, basi ni vyema ukamtafuta mtu mzuri ukamsimulia mtu huyo, unajua huyu mimi nikimsimulia anaweza akanipa tafsiri na anaweza akanifahamisha nini nifanye, basi utaelekezwa namna gani uweze kufanya ili kheri iweze kukukuta. Kwa sababu watu wako, baadhi ya watu wanaota ndoto za kheri, lakini ile kheri wanashindwa kuipata, na mwingine haelewi kwa mbona mimi naziota sana lakini mbona kheri siipati. Kuna vizuizi vinaweza vikatokea wewe hiyo kheri usipate. Kwa hiyo lazima utafute mtu anayefahamu akufahamishe nini kizuizi mpaka hizi kheri wewe unakuwa uzipate biidhnillahi taala. Inshallah, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.